Kwa majina ni Muluya wa Busia, Youth Representative Bunge la Mwananchi Nyathiru. Tunashukuru Mungu, safari ilikuwa ngumu kidogo, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumetembelewa na marafiki. Hapa niko na Godha wa Mugodhe mwenyewe, Godha Mgodhe, tunakukaribisha.
Godha Mgodhe. Mm. Asante.
Tunakaribisha John CW.
Asante.
Sisi hatuna ukabila, sisi Kenya ni one blood, one nation, kwa sababu tumeishi kwa misingi ya kikabila.
True.
At the end of the day sisi tunang'ang'ana, unasimama na mheshimiwa, unapigwa, you are being threatened. At the end of the day nothing you gain.
True.
And we'll support that movement as Bunge la Mwananchi Nyathiru, and we are welcome you fully.
Thank you.
Don't fear, come there.
Thank you. Tutakuja.
Asante. Pande hii niko na aspirant wa Huruma Ward, mheshimiwa, kuja kwa bunge.
Thank you.
Kabisa.
Tunakukaribisha Bunge la Mwananchi Nyathiru, tembea pale.
Nitatembea.
Sisi hatuna ile bunge, sisi tumeapa kitu moja, one blood one Kenya,
Na vile nimeandika hapa, one love, one nation, one Huruma.
one blood one Kenya. Tuko pia na our brother here MCA, asante sana MCA kutoka eneo la Moi Bridge, Moi's Bridge. Mungu ni mwema, tuko na viongozi kila wakati na tunashukuru sana. Kiongozi pia tunakukaribisha pale kwa Bunge la Mwananchi. Come and talk to your people, come and talk, we are Kenyans. Just come and talk to us, we share ideas na tutashukuru Mungu. Kabla sijamalizia niko na organizer secretary wa Bunge la Mwananchi. Karibu brother.
Sana TikTok tunakutana nanga na yeye, nikamwambia juogi imeisha, akaniambia juogi imeisha, najua penye tulikuwa tunakutana. Sisi mheshimiwa, vile umekuja mbele yetu, mimi ninafanya Kahoya Market, naitwa Mama County, na sisi tuko na changamoto sana, hasa sisi wamama wafanyabiashara hatuna resources yoyote yenye tunapata. Kama mimi ni mkubwa, mimi ni chair lady ya wamama wajane na single mother, tunapitia changamoto kubwa sana. Hata saa hizi kama ungekuwa na nafasi nitembee na wewe nikuonyeshe wamama, watoto wako nyumbani hawajaingia shule, wako wamekaa tu, na tuko na viongozi. Sijui ni basari zinakuja chache, sijui ni nini, hatuelewi. Hata mimi niko na wawili hawajaingia shule, vile naongea na wewe saa hizi. Niko na wao wako nyumbani grade 10, hawajajoin shule. Sasa tunashangaa tunaenda wapi na tunatoka wapi. Nilikuwa naomba hiyo project vile umeianza, kama unaweza simama na sisi kama wamama wajane, tunaweza shukuru sana. Saa wamama wajane wamesahaulika, hatujui tunaelekea wapi na tujui, tumekataliwa na familia, tumekataliwa na ulimwengu na viongozi pia wametukataa. Sasa tumebaki tu na Mungu ndiye anatuongoza. Kama umeanza hiyo project utukumbuke, kaa kwa listi yako kwanza, usimame na wamama wajane, nitashukuru. Hata mimi nitaona niko na nguvu, nitashukuru kabisa. Nimeshukuru hata nimeona mheshimiwa wangu hapa Samkisi, nilikuwa chief campaigner wake ya nguvu, na tangu niwache mambo iliharibika ground, hawanitaki kwa sababu mimi nilikuwa mrengo ingine, napigwa mawe, mawe yenye nimebeba ni mzito mheshimiwa. Sasa hata kama umeanza kutembea na huyu mheshimiwa utujali kabisa. Hiyo team vile tulikuwa as a team, sisi hakuna kenye tukifika tunaambiwa sisi ni madoadoa. Sasa unaona hiyo changamoto tuko nayo sana. Sasa kama hii safari imeanza, tunaomba tu kuja pale sokoni ni kuandalia wamama, nitakuletea wako baka na death, kila kitu wako nayo wataqualify. Ni hayo tu, sina mengi. Maina ni kiongozi, tuko ground na ground ikianza utuambie tu, sisi hatuogopi. Tunasemanga fire si fire, noma si noma. Kama wangekuwa wamesema nikuje na gang hapa kungejaa, ni vile tu niliambiwa nikuje mimi mwenyewe, na ndio nafikiri nimewakilisha. AK ya Toti utanipata pale nikieneza Injili. Asante sana, mbarikiwe.
Barabara, si ndio? Anapewa kazi hii barabara inafaa ifanyiwe graveling, imwagiwe murram, si ndio? Before murram wafanyie graveling, si ndio? Wakishafanyia graveling wamwage, wa spread, kuwe na compacting, si ndio? Icompactiwe na itengenezwe vizuri so that hata mvua ikikuja ifanye nini, ibebi. Lakini in Uasin Gishu County hiyo haijakuwa ikifanyika generally in all the wards. Projects zimekuwa zikipeanwa tu na hata proper verification ama inaitwanga je procurement process haiko. Na niliona saizi Uasin Gishu County saizi wamechukua kazi yote ya barabara wamepea NYS. Sijui kama mmenotice hiyo. NYS ndio wanaunda mabarabara, si ndio? Kama imetolewa kwa vile MCA angekuwa na control pale na pale kwa procurement. Sasa kama wananchi ukisoma hiyo report utaweza pia kuangalia gaps pale iko na pia ufuatilie na documents za county uascertain kama kuna facts Na umejua once Auditor General ametoa reports, umejua mostly yeye anakuanga ameshapewa document zote zenye hata wewe mwenyewe ungefanya nini? Haunge access, which means document yake is more accurate compared na vile wewe mwenyewe unataka kufanya nini? Kujitafutia. So kwa hiyo group mtatumua hiyo document ya Auditor General. Asante.
Juu imeandikwa nini? Mtu asome tu. Okoa uchumi. Nini ingine mnaona hapo? Corruption iko. Kuna mahali imeandikwa corruption. Soma hapa juu kwa red imeandikwa nini? People's Audit. Hii gazeti inaashiria vitu mingi. Ukiangalia, ukisoma, ukipitia, ukiperuzi, wacha niwapee hizi pea hapo at least watu wawili kadhaa waone. Kwa hii gazeti inaonyesha pesa ngapi hizi serikali kuanzia siku yenye devolution ilianza imekuwa ikiloot pesa. Sawa sawa. Mkifungua kwa page ya kwanza, twende page 4. Mko page 4? Mko page 4? Mnaona hapa hivi in 209 tukiangalia hii tunaweza sema paragraph ya pili number 5, page 5, huku hii section ya katikati hapa. Kuna mahali hapa imeandikwa 2 billion of maize scandal. Nani aliwahi sikia mambo ya maize scandal? Mlisikia maize scandal? Mliwahi jua ni pesa ngapi imeibiwa? Hamkujua. Mkikuja the other side huku kuna mahali imeandikwa NYS. Mnaona NYS? Mnaona ni pesa ngapi hapo iliibiwa? Mwenye wako na gazeti kwenye unaona NYS
791
791 million.
million.
Ukiangalia, ukiperuse all through hii gazeti inakuonesha pesa ngapi serikali imekuwa ikiomba na pesa ngapi wamekuwa wakikula. Sawa sawa. So nataka niwaachie hii gazeti hapa msome, ndio hata mkifanya debates za bunge at least mnaelewa expenditure ya hii government na pesa yenye wanakula ni ngapi. Sawa sawa. Nani anaweza niambia juzi tu Duale alisema pesa ngapi iliibiwa kwa SHA? 11 billion, na akasema only. Si alisema only. Just 11 million.
Kumaanisha ni mingi imeenda
So inamaanisha kuna pesa mingi ilienda, lakini ile yenye wameambia raia ni kidogo, ni kidogo.
kidogo.
So hii gazeti iko na mambo mingi sana. Tunataka tuachie bunge, ukipata nafasi pitia, angalia venye hii serikali inaomba pesa na venye inatumia na pesa ngapi inapotea. Pesa mingi ni yenye watu waambie yenye inapotea. Zile zenye zinapotea zinaletwa kwa limelight ni kidogo sana, sawa? So nitawaachia hii gazeti muendelee kusoma wenyewe wakati yenyu. Aya, kitu kingine nimewaletea hapa ni hizi vitabu. Hizi vitabu zinasema mambo ya budget processing. Juzi tukiwa hapa tulikuwa tunaongelea mambo ya budget na nika realize watu wengi tunafanya blame game. Hatuja understand vile budget process ya serikali inaendelea. Si ni ukweli? So hii itakuonesha wakati ya budget penye inaanzia mpaka penye inaishia. Kama leo tumekuwa na public participation, mambo ya CFSP, but nashukuru bunge walitutumia representative na wameona venye tulipelekana na hao watu. Deno alikuwa hapo na watu kadhaa. So nataka niwaachie hizi vitabu, tuko na aina kama tano. Kuna kama hiyo, hiyo inasema nini?
Control of Budget Implementation Review Report.
Hiyo utajisomea mwenyewe. Tuko na ingine ya introduction to devolution, pia hiyo utajisomea. Tutaacha tu kwa chairman, atajua venye atafanya mgao. Hii inasema tupigane na ufisadi. Mambo yenye inaongelewa hapo pia hapa itakuwa inaongelewa, sawa? And then ya mwisho ni mambo ya yes, understanding corruption. Alafu tuko na introduction to social accountability. The more mnaendelea kusoma hizi vitu mnakuwa enlightened na mambo ya venye ina run kwa nchi. Tusifanye tu debate tukisema Ruto ni mubaya ama Ruto ni mzuri na bado hatujaelewa venye serikali inaendeshwa. Kuna kama hiyo yenye tumetoka kuongelea leo, mambo ya public participation. Hii inakuonesha venye kuanzia June financial year ikianza mpaka siku ya mwisho venye implementation inafanya, alafu mnaletewa document inaitwa CBRO ya kuonesha hizi miradi tuliallocate hii pesa na hizi ndo miradi tumefanya so far. So mimi ningependa tu chairman, chairperson ama ule president, sorry, mwenye yako karibu to hand over Alafu yeye atajua venye atagawa kwa speaker. Sasa we utajua venye utagawa watu wako, na please tunaomba kukuwa na information ni kitu ya maana. Tukikuja bunge at least unajua serikali inaenda hivi na inaenda hivi. Hata tukiargue, tukisema huyu ni mubaya, tunapeana facts. Hatukuji hapa na hearsay. Sawa sawa. Na pia msome hizi mambo ya Kenya venye inaenda. Tunataka hii bunge tukikuja hapa kama tuseme mwezi wa 4 wa 5, naweza kuja nikuulize swali ya vile serikali inaendelea na tunaweza peana ile argument. Tusisemange tu jamani mubaya hatuna pesa kwa mfuko. Tujue ni pesa ngapi inaibwa, pesa ngapi wameomba, GBT ya nini inatoshana aje, sawa sawa. So simbarikiwe sana, wacha sisi tuondoke. At least tumewaletea ICT materials. Na pia tulisema tutafanya kitu inaitwa capacity building ya hii bunge. Hapo nyuma tulijaribu, lakini mlielewa venye kulikuwa kunaenda. But currently sahi naona viongozi wenyu wako very open, na tukipata anything yenye inaendelea huko nje sisi tutakuwa tunaleta information kwa bunge. Na pia zile forums sisi huwa tuna attend, tutakuwa tunachukua mmoja, wawili, watatu kulingana na leadership wale watu watakuwa wanatupatia, na tutakuwa tunaenda nao hizi forums ndio muelewe hii serikali tunapelekana nayo aje. Siko sawa? Asanteni.
Yes, habari ya jioni. Majina naitwa Nicholas Jumba Dagala. Mimi ni mkaji wa Huruma, lakini mwenyeji wa Uasin Gishu County. Mimi ni mwanaharakati wa kisiasa na pia wa kijamii. Leo tumekuwa na public participation ya executive ya Uasin Gishu County kuhusiana na mambo ya Huruma. Watu wameenda wametoa maoni yao. Kile tunaomba kikubwa ni kwamba yale maoni watu wa Huruma wametoa yazingatiwe, because for some time tumeona ni kama Huruma imekuwa neglected. Kuna vitu zinafanyika kwa ward zingine, lakini ukiangalia Huruma the way imewekwa ni kama ndio haitambuliki kabisa. For instance, almost 30, 29 wards within Uasin Gishu County ziko na ofisi ya ward isipokuwa Huruma. Huruma kuna ofisi ya ward imejengwa hapo nyuma ya hospitali ya Sub County Hospital na imekaa muda mrefu mpaka wa leo haijamalizika. And we understand pesa imekuwa ikiwa allocated lakini haiendi kufanya hiyo mradi. Hii is a clear indication kwamba hii ward imebaguliwa. Na tunaomba bunge ya kaunti ya Uasin Gishu, wakati mswada kama huu unaletwa kwa bunge na executive ya county, ishughulikiwe vilivyo kulingana vile inatakana ifanyike, kwa sababu watu wa Huruma at the end of the day, kama kuna ward ambayo inatoa the highest revenue kwa hii county ni Huruma ward. It's in the only ward ambayo ina karibu soko tatu kubwa. Kahoya Hospital, Kahoya Market iko na main market yenye inajengwa pale na kuna ile ya Marikiti, na it's the only ward ambayo ina host almost three or two major stage ya magari, hii ya Western na main yenye inaleta resource kubwa sana. Is the only ward ambayo imebeba biashara kubwa kubwa ya hii town. So hatuelewi inakuwa vipi, inakuwa ni Huruma ndio inakuwa neglected wakati miradi na allocation ya pesa inafanyika. So tunaomba wakati watu wametoa maoni yao yazingatiwe, isikuwe ni kuwa watu watakuwa wanatoa maoni wakitarajia miradi iletwe Huruma Ward, mwisho inakuwa ifanyiki hivyo. Mwisho, it's in Huruma Ward ambapo kuna problem ya challenge ya insecurity. Tuko na police station, lakini ukiona ile mambo inafanyika Huruma Ward mpaka unabaki kujiuliza ni kitu gani inaendelea. Kama ni mihadarati, kama ni watu kupigwa ngeta, kama ni watu kuporoa maduka na manyumba, ni Huruma Ward. Na hili ni jambo limeraisiwa muda mrefu sana, na kuharibu zaidi, hii mambo inafanyika hivi, na hii ndio area ambayo rais anatokea. Ni jambo la kuhuzunisha sana. So pia provincial administration waangalie hiyo maneno. County commissioner aingilie kabisa kwa makini mambo ya usalama ya Huruma Ward. Asante.
Yes, jambo, mimi naitwa Rambo Jeremia. Nimekuja kwa bunge la wananchi Huruma, na the main reason imenileta hapa hivi, last time tulikuja hapa hivi tuongelesha watu waende public participation, lakini leo pia nimerudi na some of the resources. Tumewaletea vitabu zenye zinawafunza mambo na governance na pia mambo na budget making process, so that hata hao wenyewe wasome, so that In case wakati watakuwa na come out kuongelea any issue about the national government, whether to fight it or support it, you support it with the fact that you know what is supposed to be done. Budget process, making process, ujue from the time ya public participation to the time yenye bill itatengenezwa na iende mpaka kwa finance offices. So hiyo ndo the main thing yenye imenileta hapa hivi kwa leo, na nashukuru sana wanabunge. Last time niliwaambia wakuje kwa public participation, leo wametokezea kwa wengi na wamekuja na ile memorandum ambayo tuliandika na ikasainiwa na wao na ikasubmitiwa iende kwa County Government of Uasin Gishu, waone zile gaps zenye tumekuwa nazo na pia ile mambo zenye watafanyia hospitali yetu ya Huruma Sub County Hospital, kwa sababu that is the line yenye imekuwa na shida sana Huruma hapa. Tuko na hospitali moja peke yake na imekuwa neglected for a long time. So tulikuwa nao last time na tukarudi leo, tukaenda nao leo mpaka public participation, na wamepeana input yao na frustration zao zenye wamekuwa wameona kwa Department of Finance and Economic Planning, so that wakienda huko hivyo waweze kusubmit hizo documents kwa county na iende kwa county assembly, iende kwa all departments zenye zitakuwa zinafaa zifanyiwe vile nafaa, na tupate maendeleo na hospitali yetu itengenezwe. Na pia kwa Uasin Gishu, kwa Huruma Ward in totality, tumesubmit our submission na zitakuwa kwa Department of Economic Planning. Tunaomba County Government of Uasin Gishu watilie kwa manane zile vitu ambazo watu wa Huruma wamefanya nini, wamesubmit pale hivyo. Apart from that, tulitengeneza memoranda of zile gaps zenye zimekuwa kwa County Assembly, and I hope the County Government of Uasin Gishu through the Department of Economic Planning watatilia manane hizo vitu zote na zitafuatwa. Asante sana na Mungu awabariki.